CfAM TV, House of Prayer. You are watching CfAM TV, House of Prayer.
La siku ya leo katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati mlango wake wa kwanza, tutasoma mstari mchache pale, alafu tutaendelea. Bwana atatubariki sana. Na kama unaandika tu kichwa ya neno nimempa kichwa ya neno kwamba umekaa hapo sana, sasa geuka uende. Bwana Yesu apewe sifa. Kichwa la neno ni kwamba mahali umekaa umekaa sana, sasa Bwana anataka utoke uendelee. Bwana asifiwe sana. Nataka tu mtu ambaye atasoma mstari wa 6 mpaka mstari wa 8 pale, Bwana atatubariki sana.
Nasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mstari wa 7. Geukeni mshike safari yenu. Nitarudia. Mstari wa 6, nitarudia. Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya mlima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima na huko Shefela na Negebu na pwani nchi ya Wakanaani na Lebanoni mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Mstari wa 8. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkamiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia imesema asubuhi ya leo mahali hapa tumesoma alikuwa safari ya wana wa Israeli. Na maandiko inasema kwamba hiyo mstari wa 6, na Bwana akaongea na watu. Na Biblia inasema kwamba akamwambia mahali hapa mumekaa sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anamwambia hiyo miaka Hizo siku mmekaa mahali hapa inatosha. Jina la Yesu libarikiwe. Akamwambia basi geukeni, anzeni safari, mnendeni mahali Mungu amewaahidia. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo asubuhi ya leo unaweza kuwa umekaa mahali moja na Bwana anasema asubuhi ya leo imetosha. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali hapa alikuwa mahali ambaye inaitwa Horebu, mlima Horebu. Na Mungu hakuwa anataka wana Israeli wafikie mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu kuna mahali alikuwa ameahidia wana Israeli apate kufika, lakini kwa ajili ya safari msito ambaye msito na kwa ajili ya vita mingi na mateso ambayo alikuwa anafikia, na nafikiri kwamba ndio maana amekaa hapo sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mpaka Mungu akamwambia mahali mumeapa mumekaa sana. Naweza kuwa kuna mahali umekaa sana, mtu wa Mungu. Unaweza kuna mahali mtumishi wa Mungu umekaa. Unaweza kuwa kuna mahali mpendwa umekaa sana mahali hapo, lakini Bwana anasema asubuhi ya leo mahali hapo umekaa sana, lakini inatakiwa ni kuamuka na kugeuka na kupita njia kuelekea mahali Mungu anataka uende. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio maana amemwambia Wanaisraeli, mumekaa kwa sana. Hiyo mlima Wanaisraeli wamekaa sana, lakini Mungu akamwambia kwamba sio hapo nimeahidia au nimeambia nendeni. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuwa umekaa sana mahali moja, unajaribu kwenda umeshindwa, umejaribu kusonga lakini umeshindikana. Lakini Bwana anasema asubuhi ya leo mahali hapo umekaa, umekaa sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na mahali Mungu anasema umekaa sana, ni kweli Mungu anataka uende, maana sio hapo Mungu amekuahidia upate kukaa. Jina la Yesu libarikiwe. Anasema Bwana ndiye nguvu zangu, Bwana ndiye uweza wangu, atafanya miguu yangu iwe kama ya kulungu. Kulungu ni nini? Angweni? Haleluya. Angweni? Bwana Yesu apewe sifa. Atafanya miguu yangu iwe kama ya swala. Najua miguu ya swala inakuwa nyepesi sana. Ukiona akienda, anaenda kwa nyepesi sana, anaruka. Ndio maana anaendaga hivi, hana uzito. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu aifanye miguu yetu tuwe kama ya kulungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe kama waswala, tunaenda katika hali ya kiroho katika jina la Yesu, tunasonga. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu atupe ile miguu kama ya kulungu ya kwenda bila kusimama, ambaye ni nyepesi, sio mzito. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo maombi yangu katika jina la Yesu, Mungu akupe, akuwezeshe. Mungu wa wokovu wetu atupe nguvu asubuhi ya leo, atupe uwezo ambaye tunaweza toka hapo ambaye tumekaa sana. Maandiko inasema akamwambia wana Israeli, mahali mumekaa, mumekaa sana katika mlima ya Horebu, lakini anamwambia geukeni sasa, tafuteni njia, maana nimewawekea nchi. Haleluya! Na Mungu akisema nimewawekea nchi, ametuwekea mahali mzuri. Jina la Yesu libarikiwe. Mpendwa, nataka nikwambie asubuhi ya leo, kuna mahali umekaa sana, hata kama uongei, lakini hapo imekubana, hapo ikutoshei. Hebu omba Mungu utoke mahali hapa, uingie mahali ambayo unaenea. Haleluya! Utoke mahali ambayo nakufinya, utoke mahali ambayo imekubana. Hebu ondoka. Jina la Yesu libarikiwe. Najua unapokaa mahali moja unakuwa dormant. Anasemaga dormant. Haleluya. Itanyooka siku moja tu. Hii unakuwa mtu ambaye ni kama amefungwa akili, hauendi mbele. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ashukuriwe Mungu wa wokovu wetu ambaye atatupa nguvu na atafanya miguu yetu iwe nyepesi. Haleluya. Hebu mwambie Mungu, mwaka huu lazima nitatoka mahali niko. Inua mikono kama una imani, sema kwa jina la Yesu, nitaondoka mahali ambaye nimekaa sana. Mwambie Mungu nitoe. Oh my God.
Sifa. Akasikia sauti akasema, hii sio ile, sio kama ile ya Jumatano, hapana. Hii sauti leo hapana, nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeye amekasirikia ile hali, alikuwa amekaa sana katika ile hali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini napendaga vile ambaye amesema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba ni wewe ongei, ni wewe usemi vitu, amwambie Bwana, hii sitaki hii. Bwana Yesu apewe sifa. Hii sitaki. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Mungu, nimekataa na hii hali. Najua mpaka ukatae. Kuna hali lazima ukatae. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna hali lazima ukatae ndio utoke hapo. Hatimaye alisema hapa, ai hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Hapana, akasikia. Bwana, hiyo sauti leo ni tofauti. Bwana, hiyo sauti leo katika mji huu wa Namanga ni tofauti. Wacha ni shout. Niseme Jesus. Niseme Jesus. Na najua Bartimayo alikuwa na vizuizi pia. Haleluya. Kwa hiyo wakati unataka kwenda lazima uangalie kuna kizuizi. Wakati yeye alijua hapa leo miujiza yangu iko mahali hapa. Haleluya. Na iko katika sauti. Amepata ufunuo. Akasema haiko ndani ya watu. Haleluya. Anasema ufunuo wangu na msaada iko katika hii sauti yangu leo. Bwana asifiwe sana. Akanyamazishwa. Akaangalia, ni kama watu wanamwambia wacha, maana sitaki mpone. Maana bani ananyamazia. Naye anasikia ndani. Kuhisi, najua kuhisi ni vizuri. Pia ni mzuri ukihisi. Haleluya. Akahisi ndani, hapa leo ndio uponyaji yangu iko. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na Mungu wetu atatubariki sana. Lakini maombi yangu asubuhi ya leo, uondoke mahali mama umekaa sana, katika jina la Yesu mwana wa Mungu. Sijui wewe umekuja ibada hii leo, utamwambia nini Mungu? Mwambie Bwana, nimekasirika, nimekataa hii hali ambayo nimekaa sana, nimekataa, sitaki tena nikae hapo, nataka nipige hatua. Oh my God. Mwambie Bwana asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Sijui kama kuna mtu asubuhi ya leo ambaye atamwambia Bwana, Bwana niko hapa na nimekataa. Hapa nimekaa, nimekataa. Ni kwamba haujakataa mahali ambapo umekaa sana. Lakini asubuhi ya leo ukimwambia Bwana, mwambie Bwana asubuhi ya leo nimekataa. Mahali hapa nimekataa. Nataka kusonga. Bwana, weka miguu yangu iwe nyepesi ili nipate kutembea bila kuchoka. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Oh, wewe ni Mungu wa ajabu. Haleluya. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna. Yesu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Baba mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna.
Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo tena mwisho. Hakuna Baba mwingine aliye kama wewe. Hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Twende moja kwa moja Isaya mlango wa kwanza.
Maape empalai e Isaya ematua edukuya.
Isaya mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 10.
Empalai e Isaya matua edukuya aiteru orkereri lenye le 10.
Twende pale.
Maape ine.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ootu emairoro tenebo, ejo Olaitoriani.
Dhambi zenu japokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji.
Tenedong'okinyi enaa osarge naa kibelekenyi niborru enaa irpapit loonkerra.
Zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Hoo nedo enaa orkarasha kake kibelekenyi niborru enaa enturoto.
Mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Ore ake piinyorraa nirukuruku ninyanya neepir enkop.
Bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Ore ake piiyenyiyenye nipuopuo aidak tenepi olalem amu nejia etejo enkutuk Olaitoriani.
Baba, ubariki neno lako kwa jina la Yesu.
Olaitoriani, tamayiana ororei lino tenkarna e Yesu.
Roho Mtakatifu, chukua usukani na utawala sasa.
Olaitoriani oltau sinyati iwa erishata edukuya.
Wewe ni mwalimu na msaidizi wetu Mungu.
Ira iyie olaiteng'enani nira olaretoni lang'.
Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko ndani ya ibada hii.
Ashe te kila obo otii atua ena shula.
Hatatoka kama alivyoingia.
Meipang' enaa enatijing'ua.
Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini.
Tenkarna e Yesu aatomono nai.
Wote tuseme amen.
Matejo pookin esaai.
Kama unaandika, andika masharti.
Teningerito tisira.
Kichwa ujumbe, masharti ya kupata vitu vizuri ya nchi ama ya ulimwengu huu.
Nkitanapata piitum ntokitin enakop.
Masharti ya kupata vitu vizuri
Kitanapat piitum intokitin sidain enkop
ya nchi ya ulimwengu huu.
Enakop nikitii.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meisisi Olaitoriani.
Basi nataka twende moja kwa moja.
Eyieu nikipuo nabo o nabo.
Dakika chache tu, lakini utapokea kitu katika maisha yako.
Ildaikani ake kuti kake ing'amaa toki tenkishui ino.
Tunaishi nyakati ambazo kila mmoja anataka kubarikiwa.
Kitii nkatitin naa kila obo neyieu nemayiani.
Kila mmoja wetu tunataka tuweze kubarikiwa na vitu vizuri vya ulimwengu huu na ya dunia hii.
Kila obo lang' yiok pookin nekiyieu nemayiani yiok toontokitin enakop nikitii.
Wangapi wanataka kubarikiwa na vitu vizuri vya ulimwengu huu?
Kaja oyieu nemayiani toontokitin sidain enakop?
Onyesha kwa mkono tu.
Ntodolu iyie tenkaina.
Wengine hawataki kubarikiwa.
Meyieu irkulie nemayiani.
Mwiti hutaki?
Miyieu iyie?
Ai, Mwiti. Lazima anataka.
Lazima peeyieu.
Tunataka wote.
Kiyieu pooki.
Lakini ili kuweza kupata vitu vizuri ya ulimwengu huu kuna masharti yake.
Ore piitumoki anoto ntokitin enakop netii nkitanapat enyenak.
Mungu ameweka taratibu ya kupokea hizo vitu.
Netipika Enkai barakinot naang'amunyieki nena tokitin.
Na nataka nikupatie point mbili ama sheria au masharti mawili unatakiwa ufanye ili upate hizo vitu vizuri.
Kayieu naisho ntokitin naabaya are, nkitanapat are pee nekincho tang'amai nena tokitin.
Lakini kabla sijakupa, Mungu alikuwa anazungumza na taifa la Israeli
Kake ore eton eitu aisho, kegira Enkai apa airorie olosho le Israel tene,
na walikuwa wamekaa mbali kwa sababu ya maisha yao, na akawa anazungumza mambo mengi kuhusu maisha yao kwamba, na ndipo akaja kwenye huo mstari wa 10 ambao wengi wanapenda wainjilisti na wahubiri, lakini mara nyingi hawajajua ni nini kilichofanya Mungu mpaka akawaambia watu njooni, njooni tuzungumze, tusemezane pamoja.
Nchere ele kereri onyor ilalikiorok nenyor ilalikiorok kumok oleng ele kereri kake eitu eyiolou tenkaguti ajo kainyoo peetejo ootu mairoro tenebo.
Ni kwamba watu walifika mahali pabaya pa kumwacha Mungu na maisha yao yakawa sio nzuri, wakawa wanafanya vitu vyao maisha isiyompendeza Mungu, na walipofika mwisho Mungu akaona hao watu wataangamia, na ndipo akawaita, akawa anawaita kwa huo mstari wa 10, njooni tusemezane,
Nchere eketabaitie enkiting'oto nebaya iltung'anak ewueji neitung'aitie Enkai, neeku naa nejoki Olaitoriani, ootu emairoro tenebo.
njooni tuzungumze.
Ootu emairoro.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya. Meisisi Yesu.
Sasa niangalie, we have done that. Sasa ni kusikiza, because huwezi uka-understand Biblia kama hautafundishwa na mwalimu.
Ng'uraki. Naa amu mindim aibung'a Bibilia teneitu kinteng'en olaiteng'enani.
Thank you my daughter Josephine, umeongoza ibada vizuri vizuri sana, very strict, vizuri, hakuna maneno mingi.
Ashe oleng enkerai ai Josephine tenkaraki itoriko Meeta lomon kumok.
Thank you.
Ashe.
So Mungu akawa anataka wazungumze na anataka watu waje waseme.
Keyieu Enkai neponu airo tenebo oltung'anak.
Unajua Mungu wetu sio kama wewe na sio kama mimi, maana wakati mwingine tunakosana, tunakosea watu, tunafanya vitu na utaki mtu akukaribie na umemkosea ama amekukosea, lakini unasema mimi hata sitaki kumuona, hata sitaki kuzungumza naye, hata nikimuona nataka kutapika.
Ore
Sikiliza, hiyo ni uchanga na roho ya kidunia, ya kipagani, sio ya Mungu.
Nchere metiu Enkai enaa iyie o nanu, nchere tenekipong'o peekiara peekikosana nikiuraki enkiti toki naje, nijo iyie mekure ayieu nadol ele tung'ani, enadol ninye nalopisho, mayieu ninye nadol toonkonyek, mayieu ninye nekiro.
Kutoka leo, hata kama mtu amekukoseaje, akisema naomba tu tukutane ili tuweze kuzungumza, ili tutatue hii shida, ili tuweze kusameheana, usikatae.
Ore aiteru taata,
Maana hata Mungu tunayemwabudu ni Mungu anayetaka hata wewe msemezane naye, na ndio kila siku tunakuja kwa ibada, tunakwenda kwa ushirika ili tuweze kuzungumza na Mungu tupatane.
nchere tenikijoki oltung'ani wou mairoro peekitum aanototo nikiaku tenebo nekipalikino, mintoki ayeny amu ore sininye Enkai naa ekijokito wou peekiro tenebo nilo ayiaya Enkai nekipaliki Olaitoriani.
Ndiyo, sio rahisi kwa kweli, ni gharama, ni ngumu.
Esipa melelek, ekegol oleng.
Lakini kama Mungu wetu anaweza kuambia wanadamu, njooni tusemezane, hata kama makosa yenu ni nyekundu kama damu, ataziondoa hizo ziwe nyeupe kama theluji, iwe kama sufu. Wewe ni nani na mimi tusiwasamehe, tusiwaachilie vitu ambayo watu wametufanyia?
Amaa teneidim Enkai atejo wootu emairoro tenebo ata tenedong'okino nenaa osarge naibelekeny netiu enaa irpapit loonkerra, ata tenedo enaa orkarasha kaibelekeny netiu enaa enturoto, kaiyie amaa iyie o nanu kekira yiok ng'ae pee mikipaliki?
Tuwasamehe watu makosa, tusemezane.
Matapaliki iltung'anak intorrok enye.
Niangalie, niangalie.
Ng'uraki.
Tuzungumze na watu,
Mairoro oltung'anak.
tutatue matatizo yetu,
Maapiti aapuo aor intokitin.
tofauti zetu tuzungumze.
Mairoro.
Sio suluhisho kuondoka na kuachana
Mee piilo aipang nilo alo aing'uaa
ama kupigana
arashu piarara
mpaka wengine wanafika mahali wanaenda kutoa uhai.
mpaka metabai irkulie ewueji nepuo aitayu enkishui.
Nafikiri tumeona kwenye ma TV.
Kitadua te kuna tokitin naidolishoi TV.
Hey, Mama Angel, hallelujah, Bwana asifiwe.
Haleluya. Meisisi Yesu.
Bwana asifiwe kule.
Meisisi Yesu tidie.
Tumeona watu mpaka mtu anaenda anatoa watu uhai. Mmoja pale nilisikia alienda na ni askari, akaenda akaua rafiki yake, na baadaye akarudi akaenda yeye mwenyewe akaua watu yake
Nelo near olchore, nelo sinye near iltung'anak lenyenak nemeeta entioto.
na wana hatia, na kisha yeye mwenyewe akajiua. Na aliua kinyama mno, maanake huyo askari alipiga mwanamke, mke wake, ni rafiki yake au mke wake, rafiki yake risasi 14, 14 bullets.
Ore enabayie neer kewon. Neng'or ang'or olchore lenye risasini 14.
My God.
Risasi 14.
Irisasini 14.
What for? Sasa, what is that?
Kanyoo ina taata?
Hata mnyama huwezi, ni risasi moja tu unaua.
Orisasi obo ake niar metua.
Na baadaye tena anaenda kutoa uhai wake mwenyewe.
Nelo ade ninye nelo aitayu enkishui enye makewon.
Na hiyo yote ni kwa sababu watu hawasemezani, hawasameheani, hawataki kutengeneza, kushauriana na kurekebisha mahali pana makosa.
Ore tina pookin naa empukunoto nemeyieu iltung'anak nepaliki irkulie, nepalikini ntorrok enye, nepuo aitobir iwuejitin niinyala.
Hey, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Nisikilize mtu wa Mungu, hata katika nchi yetu.
Inining'oki oltung'ani le Nkai. Ata tenkop ang'
Jana nilikuwa kwenye mahali pana watu zaidi ya 2000.
etii ng'ole ewueji netii zaidi oltung'anak 2,000.
Watu wa tabaka mbalimbali na viongozi.
Iltung'anak oompukunot naapaasha olarikok.
Kasikia maneno mengi.
Naning ilomon kumok.
Lakini nashukuru Mungu maana mambo ikifika mwisho wanakumbuka kwamba kuna watumishi, manabii, mitume, wachungaji, makuhani wa Mungu ambao wanaweza tatua, wanaweza kuwapatanisha watu.
Nebaya ewueji netadua ajo ketii iloibonok le Nkai, etii irkipaareta, etii ilairritak, netii ilalikiorok olosho lenye.
Na ndio maana tunasema wewe ambao uliokoka, tusimame wakati huu, tuombee nchi yetu, tuwaombee viongozi wetu ili waweze kufika mahali ya kuketi na kuzungumza kama wakina baba na viongozi ambao wanatazamwa na kuangaliwa na mamilioni ya watu, waketi wazungumze.
Nchere naa ina paajokito matotoni nekiomon iyiook tenkaraki olosho lang o tenkaraki ilarikok lang peetoni nening'uno tenkaraki erikore o tenkaraki iltung'anak o tenkaraki enkop ang.
So Mungu akawaambia wana wa Israeli, njooni tusemezane.
Nejoki Enkai olosho le Israel, ootu emairoro tenebo.
Akaja kwenye neno hili ambalo ndio point yangu pale,
Nelotu ele rorei laa ninye enedukuya, orkereri le 19.
mstari wa 19. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Ore ake piirukuruku nining'ishosho ninyanya neepir enkop.
Sharti la kwanza au sheria ya kwanza ili uweze kula mema na vitu vizuri vya ulimwengu huu na dunia hii,
Ore enedukuya, enkitanapata edukuya piitumoki ainosa ntokitin enakop, itayio Enkai.
Mungu ametoa. Sharti la kwanza ni kukubali.
Enkitanapata edukuya piinyorraa,
Ni kukubali
piinyorraa
kufanya yale Mungu anataka uweze kufanya.
pias nena naayieu Enkai nias.
Haleluya.
Haleluya.
Ni kukubali, lazima ukubali yale yote Mungu anataka uyafanye.
Lazima piinyorraa nena pookin naayieu Enkai nias.
Huo ndio utaratibu wa kwanza, sharti la kwanza, sheria ya kwanza ya mtu wa Mungu kula mema au vitu vizuri na kupokea vitu vizuri vya dunia, vya ulimwengu huu, ni lazima tukubali kuyatii, kuyasikia na kufanya yale Mungu anataka tufanye.
Ina kitanapata edukuya oltung'ani le Nkai peenya supati, piing'amaa ntokitin sidan enakop. Lazima pee kinyorraa nekining nekias nena naayieu Enkai nikias.
Tuache mambo mengi.
Matapal imbaa kumok
Wengine maana tuna walimu wengi siku hizi sana tu.
amu kiata ilaiteng'enak kumok oleng tenakop.
Oh, ukitaka kuwa na gari mzuri, panda mbegu.
Eniyieu niata engarri sidai tuuno empeu.
Oh, ukitaka kupona hata hii ugonjwa na hii maisha yako naendelea, oh, toa sadaka kiasi hii.
Eniyieu ninchiu ena moyian arashu ena piilo esidai, ntayu ele asar oje.
No way.
Aa.
Gharama ambayo Mungu anataka uende ili uweze kupata yale unataka ni wewe kukubali vile Mungu anataka ufanye.
Ore gharama nayieu Enkai piilo naa peinyorraa nena naayieu Enkai nias.
Mungu akisema kitu hapa kwenye Biblia, lazima tufuatilie na tutii, na tufanye yale Mungu anatuambia tufanye.
Tenejo Enkai toki, lazima tenejo Enkai te Biblia ororei naa lazima pee kisujaa nekias.
So anasema mkikubali.
Netejo ore ake piinyorraa,
Sharti ya pili, andika namba 2.
eningerito ngero.
Namba 2,
Eniare,
kutii.
iyanyita.
Anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Ore ake piinyorraa nining'ishosho ninyanya neepir enkop.
Haleluya.
Haleluya.
Hebu punga mkono kama Bado tuko pamoja?
Ilepunye enkaina tenera kitii tenebo, kekitii tenebo.
Are we together? Ukikubali na kutii, utakula hizo vitu yote unayotaka, hata kama unataka kula mkia ya kondoo.
Ore ake piinyorraa niyanyit, ata teniyieu ninya enkidong'oi enker arashu orkidong'oi.
Haleluya!
Haleluya.
Lakini ni lazima ili ukule hizo vitu vizuri na kupata vitu vizuri, ufanye hizo vitu mbili.
Kake ore piiyieu nitum nena tokitin sidain, taasa nena tokitin are.
Two things.
Nena tokitin are.
Kubali, tii.
Tonyorrai, toning'isho.
Yale yote Mungu anataka tutii, anataka tufanye, tii, fanya, tenda, uone matokeo.
Taasa, toning'o, iyanyita, nidol impukunot.
Very simple message. Ujumbe wa leo ni simple tu, just very simple.
Yani entoki nalelek. Ore orkilikuai le taata naa kelelek oleng.
Tuache mambo mengi, hata sio lazima tufunge sana.
Matapal imbaa kumok. Mee lasima pee kiyeni kipukoo oleng.
Hapana, kufunga ni sehemu pia
Aa, ore eyanata empukoroto naa erubata enetipat tenkishui olairukoni.
ya muhimu kwa maisha ya Mkristo. Hata mimi nafungaga.
Ata kepukoo oshi sininye.
Kuomba na kulia na kuabudu sana na kusifu na kuruka na kufanya kila kitu ni nzuri, lakini hiyo ni sehemu tu.
Ore enkomono, eseremare wempidoto nyoo kake sidai.
But principles
Kake ore kuna tokitin are,
of you to get or to eat the good, the fruits of this world, you have to obey those two things.
piias kuna tokitin pokira are piitumoki ainosa lelo ng'anayio wenepir enkop.
Kubali, kubali, tii, unakula mema ya nchi.
Tonyorrai, toning'o, ninya supati enkop.
Haleluya.
Haleluya.
Sijui inaitwaje kwa Kikuyu? Kukubali. Francis. Ura ukati ya kukubali. Waitekere. No kinye waitekere. Na kutii. Waitekere na kukubali. Na utii. My God.
Pias
Kukubali. Kukubali. Kuitekela.
witekela.
No itekele. Na hiyo kutii. Mpaka utafute. Ni hivyo hivyo kwa Kikuyu. Ni hivyo hivyo. Haya, kubali. Kwa Kikuyu. Kuhera na kutii. Kuhima. My God. Oh, kwa Kimasai. Ero. Shamazi. Iruko. Nini? Hallelujah.
Amen.
Kukubali na kutii.
Pinyorraa niiruk.
Naomba niwape mstari mwingine.
Ndio maisha likae kereri obo.
Twende kwenye kitabu ile ya Esther.
Maape empalai e Esther.
Esther chapter 1.
Empalai e Esther. Ematua edukuya tempalai e Esther.
Please, you have to wait. Lazima uongoje, maana this message, it is so powerful.
Ore lasima piiyanyu amu kiroshi oleng.
It will help you.
Kiroshi oleng ele kilikuai.
Itakusaidia kwa maisha yako.
Kiret tenkishui ino pookin.
Wache mambo mengi ya walimu, mambo mengi ya walimu, nini fanya baba, tuma ukifanya.
Tapala mbaa kumok ormalimui. Etaasa nkunaja irriu.
Yes, only two things.
Ntokitin are ake.
Simple things.
Ntokitin are naalelek.
Kubali yale Mungu anataka, tii yale Mungu anataka, fanya vile Mungu anataka, tenda vile Mungu anataka, alafu nakula vitu vyote unataka.
Tonyorrai. Toning'o nena nayieu. Taasa nayieu. Taasa nena nayieu Enkai. Ninya nena tokitin pookin naayieu Enkai.
Esther chapter 1.
Empalai e Esther ematua edukuya.
Esther chapter 1 verse 10.
Ematua edukuya tempalai e Esther. Ematua ake orkereri lenye le 10.
Nitasoma kwa haraka kwa sababu ina mistari kadhaa.
Aisum tesiokinoto amu keeta irkererini esiana.
So let us go together.
Maape tenebo, ore ake paidip.
Nikimaliza kusoma na wewe umemaliza.
Ore ake paidip aisoma nindipa siyie.
Alafu niangalie. Kwa sababu hata ukisoma mpaka Yesu arudi huwezi elewa.
Nekiing'or. Ata tenisum ometushukunye Yesu miimbung ake.
Na kama utaelewa, utaelewa kwa kiwango kingine mpaka ueleweshwe na walimu.
Naa teniimbung, niimbung tenkae roruata naa amu.
Ndio maana Yesu alitoa, alipopaa juu alitoa wengine kuwa mitume, akatoa wengine kuwa manabii, akatoa wengine wainjilisti, akatoa wengine wachungaji, akatoa walimu.
Naa piilepa, ore ake piilep Yesu nitai ilaiteng'enak, nitai ilairritak, ormalimuni, oloibonok, ololo kipaareta.
Na hiyo ndio kanisa imekosa kukubali kufundishwa.
Naa ina etalita kanisa. Peenyorraa miteng'eni.
Chapter verse 10.
Ematua enye orkereri lenye le 10.
Esther chapter 1 verse 10
Ematua edukuya tempalai e Esther orkereri lenye le 10 mpaka 21.
through to 22. Biblia Inasema hata siku ya saba
Nejo Biblia ata tenkolong e naapishana,
mfalme alipofurahiwa moyo wake
ore ake peitishipi olaiguanani oltau lenye tenaisho,
kwa divai, aliamuru Mehumani, Bisadha, Habona, Harbona, Bigadha, Abagadha, Zabadha, Karikasi, wale wasimamizi wa nyumba saba.
Lelo aitashekinok lenana ajijik naapishana.
Nafikiri hao walikuwa wazee wa kijiji.
Ajo irpayiani apa irpayiani apa oitasheki lelo balosini apa aitashekino arashu lelo balosini
Hao walikuwa ni mabalozi, house ambassadors. Ndio maana hiyo ndio taratibu iko,
ina barakino irpayiani lorkijiji.
na ndio maana nikawa nimewaambia viongozi wengine hapana puuza nafasi.
Nejo mimenaa erishata.
Kama ikipatikana nafasi tumia, go.
Enetumi erishata taasa.
Ingia.
Tijing'a.
Ingia nafasi.
Tijing'a ina rishata.
Kama ni mzee wa kijiji, balozi, mzee, mwenyekiti wa vikundi, mtu wa mahali fulani, simamia biashara fulani, manager, director,
Tenaa orpayian lorkijiji, orbalosi, ormwenyekiti lolturrur, oltung'ani lewueji neje, nitasheki biashara naje, ormenejai, oldirektai,
wale engineer ama wale mnyapara anayesimamia wajenzi na wengine.
lelo injinia, lelo pookin oitasheki oitasheki ilarripok, lelo tung'anak oopishana, lelo arikok oopishana.
Look at these seven men here. Hawa watu saba, hawa viongozi saba. Mfalme alipofurahiwa kwa kunywa divai,
Ore ake peitishipi olaiguanani peewok enaisho,
mfalme Ahasuero, anaitwa Ahasuero,
olaiguanani Aisiro
akawaita hawa wasimamizi wa nyumba 10.
niipot kulo aitashekinok loonkajijik 10 nining'o nelo dukuya nkajijik naapishana ootobiko tedukuya olaiguanani
Listen. Ikaendelea. Nyumba 10, nyumba saba waliohudumu mbele ya mfalme usiku. Wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme.
neyau Vashti mari enkae
Yes, meya wengi tokenye. Ya, engirokenye.
enkitok olaiguanani.
Wamlete Vashti, aliitwa Vashti hiyo mama.
Ekeji apa nejia ina tomononi
Alikuwa malkia wa mfalme.
naa enkitok apa olaiguanani.
Amevaa, alafu anataka avae vile yeye anataka, sio vile yeye mama anataka.
Niishop enaa eyieu niishop enaa enayieu ninye kake mee enining'o nkituak natii ene.
Sikilizeni wanawake mlioko hapa. You need to be very wise and very wisdom. And have a wisdom.
Lasima piitumu enkanyit.
Sio baba mzee akikwambia mimi tunaenda mahali lakini mimi naomba uvae hivi, wacha kuvaa hivi.
Kipuoito ewueji neje mintoki aishop inji, nchopo inji.
Unasema hapana, sio lazima mimi navaa ile.
Ah, mee lasima paishop.
Sio mimi navaa ile nataka.
Akaishop ina nayieu.
Ninaonaga hivi unapendaga na umevaa miaka 5.
Adol ake nanu ajo ena nanyor. Ninchopo ilarin 5, ilarin 10.
5 years, 10 years. Na mzee anataka kubadilisha lezi.
Naa keyieu orpayian nibelekeny.
Sasa sikiliza, angalia mfalme hapa.
Nining'o olaiguanani tene.
Wamlete malikia akuje, anasema kwamba wamlete malikia.
Iyautu enkitok ai
Kwanza amevaa taji ya kifalme
nishopo enkosia olaiguanani pee
ili awaonyeshe watu maakida uzuri wake wa mke wake.
niitodol lelo arikok pookin esidano enkitok enye.
This is what you need to be very careful. Wakati mzee mume anataka kukuambia twende outing.
Enkata nikijoki ormoruo maape boo maipang'a, maape aapuo.
Nataka tutembee. Nataka tutembee kwa marafiki zangu.
Kayieu nikipuo aaparan ilchorueti lainei.
Alafu leo mimi niko na shughuli mingi.
Aata taa nanu isiaitin ainei.
Leo nataka kuongoja watoto.
Ayieu naanyu nkera.
Sijui nini na nini.
Oo mayiolo ajo nyoo.
No. Mfalme anasema hapa Ahasuero, anasema niitiwe malikia mke wangu amevaa taji ya kifalme
Ejo ishopo ina osia olaiguanani
na awe tayari, maana nataka kwenda kuwaonyesha rafiki zangu jinsi nilivyo na mwanamke mzuri.
namu nererena aishopo esidai amu kalo aitodol ilchorueti lainei ajo kaata enkitok sidai.
Anasema
Nejo aya
ili kuwaonyesha watu wote na maakida viongozi wake uzuri wake,
piitodol iltung'anak pookin olelo arikok esidano enye.
maana alikuwa mzuri wa uso.
Amu sidai apa enkitok apa sidai naikishaa enkomom.
Angalia 12.
Ng'ura 12.
Bali Vashti malikia alikataa kuja kwa amri ya mfalme, kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba.
Kake ore ina kitok olaiguanani neeny elotu tenkitanapata olaiguanani toonkaik elelo aitashekinok lenkaji enye.
Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, na hasira Ikawaka ndani yake.
Neeku negoro olaiguanani oleng Ore engoro enye neton tiatua ninye.
Basi mfalme akawaambia wenye hekima,
Nejoki lelo ng'eni, lelo oota eng'eno, lelo oota eng'eno, oota eyiolounoto, oisumate,
walio na elimu, wenye hekima, wale walio na elimu, waliosoma, wenye ya nyakati, maana ndivyo ilivyokuwa desturi ya mfalme, ya wafalme wote kwa wakati wote, waliojua sheria, hukumu.
lena taa nkatitin, amu nejia apa etiu olaiguanak pookin lina kata pookin, neyiolo nkitanapat onkiguanat.
Na karibu naye ameketi mtu anaitwa Karshena, ameketi mtu anaitwa
Ore tembata ninye neboitare oltung'ani oji Kani, neton oltung'ani oji Nija Shetari,
Shetari, ameketi mtu anaitwa Adamata, ameketi mtu anaitwa Tarashishi, ameketi mtu anaitwa Meresi, ameketi mwingine anaitwa Masana, mwingine ameitwa Memukani.
neton oltung'ani oji Adamata, neton oltung'ani oji Tarashishi, neton oltung'ani oji Meresi, neton oltung'ani oji Marsa, neton olikae oji Memukami, Emkani.
Memukani. Wale maakida saba wa Uajemi na Wamedi waliouona uso wa mfalme
Lelo arikok oopishana otii enkomom olaiguanani.
na kuketi wa kwanza katika mfalme, wa kwanza katika ufalme, akawauliza,
Netoni oledukuya neikilikuan,
tumfanyaje Vashti malikia
kai kinko ena kitok ai
kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama ilivyo alivyoamriwa na mfalme au
tenkitanapata amu itu ees nena naatiaka olaiguanani
kwa mkono wasimamizi wa nyumba.
toonkaik elelo aitashekinok lenkaji enye.
16.
16.
Memukani akajibu mbele ya mfalme wa maakida, huyu Vashti malikia hakumkosa mfalme tu peke yake,
Ore newolu obo nejoki, ore ena kitok olaiguanani itu elo ainyial olaiguanani ake makewon,
ila na maakida wote
kake ilaitashekinok pookin
na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme wa Ahasuero.
olelo arikok pookin olelo tung'anak pookin otii ina kop.
Kwa maana tendo hilo la malikia litajulikana na wanawake wote,
Amu ore ilo kuak lina kitok olaiguanani naa keyiolou nkituak pooki.
na hata waume zao watadharauliwa machoni pao.
Ore ilewa lenye nepuoi amenaa tedukuya enye.
Na itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malikia aletwe mbele yake,
Ore ake piitanapisha olaiguanani peeyau enkitok enye dukuya ninye, kake itu elotu,
bali hakuja. Hata na leo hivi mabibi wastahiki wa Wajemi na Wamedi waliokwisha kusikia habari za tendo lake malkia watawaambia vivi hivi maakida wote, watawaambia hivi hivi maakida wote wa mfalme, hivyo kutakavyotokea dharau nyingi na ghadhabu tele.
Naa nejia epukoki ormena sapuk oleng.
Basi mfalme akiona vyema, na itoke kwake amri ya kifalme,
Ore ake peedol olaiguanani ajo sidai, pooki enkitanapata olaiguanani,
nayo iandikwe katika sheria ya Wajemi na Wamedi,
nesiri tiatua nkitanapat oljemi nemepuku nchere ore Vashti
isitanguke, ya kwamba Vashti asifike tena mbele ya mfalme Ahasuero
pemebaya aigil dukuya olaiguanani.
na umalikia wake
Ore enkitoo enye,
mfalme umalikia wake mfalme na ampe mwingine aliye mwema kuliko yeye.
ore enkitoo enye nisho olaiguanani ai supat alang ninye.
Basi mbiu ya mfalme itakapopigwa,
Ore ake peekuti efirimbi olaiguanani,
itakayopiga, itakapotangazwa katika ufalme wake wote, na nao ni mkubwa,
ore ake peekuti, ore ake peelimuni tenkitoria enye pookin, naa kisapuk apa ina kitoria,
nayo ni mkubwa, wake wote watawaheshimu waume zao wakubwa kwa wadogo.
naa kisapuk, naa keenyit inkituak pookin ilewa lenye kutiti botorok.
Basi neno hili likapendeza mfalme na maakida,
Ore ena bae nitiship olaiguanani olarikok.
na mfalme akafanya sawasawa na neno la Memukani,
Nees olaiguanani enaa enatejo ilo arikoni.
kwa maana aliipeleka nyaraka katika Majimbo yote ya mfalme,
Aneewa nkitanapat pookin natua ina kop pookin.
Kila jambo kwa maandiko wake,
Ore kila embae otoosirat, ore kutuk oonkutukie pookin, nchere kila ore pooki lee piitore enkaji enye, nelo aitore enkaji enye,
na kila taifa na lugha yake yote, ya kwamba kila mwanaume atawale nyumba yake, atawale nyumbani mwake, na kuitangaza habari hii kwa lugha ya watu wake.
Nelo alimu ena bae tenkutuk oltung'anak lenyenak.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Sasa sikiliza, usisahau Ujumbe wa leo ni kwamba masharti ya kupata vitu vizuri vya ulimwengu hii ama ya nchi.
Nining'o, mirikino. Ore orkilikuai Ore ntokitin inkitanapat piitum kuna tokitin sidain ena kop.
Nikasema jambo la kwanza kukubali,
Najo ore embae edukuya naa piinyorraa.
jambo la pili kutii.
Ore enedukuya, eniare piitii.
Sasa tumesoma kwa ufupi habari ya huyu mama anaitwa Vashti Malkia.
Nikisoma orkilikuai lena tomononi enkitok olaiguanani.
Mume wake mfalme alijaribu kumwambia, alijaribu kumwonyesha upendo na ukubwa na heshima,
Etejoki olaiguanani, nitodol esidano enye wenkanyit,
akakataa kutii.
Neeny ening.
Nini matokeo yake?
Kanyio empukunoto enye?
Kwa ufupi, alikataliwa.
Ore tendorropo,
You are watching CFAM TV, House of Prayer.